Kwamba kwa mara ya kwanza taasisi mbalimbali za wizara zimeshiriki. TAWA wapo, Ngorongoro wapo, TFS wapo. Kwa hiyo hii ni ishara kuonyesha kwamba tunathamini umuhimu wa mlima Kilimanjaro, lakini kikubwa zaidi tunathamini umuhimu wa sherehe hizi za miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu, ambalo kiwizara tumeona ni vizuri likafanyika hapa Kilimanjaro. Niwashukuru pia washiriki wengine wote ambao mmejumuika nasi katika tukio hili. Nina imani kwamba wote tutafika mpaka kileleni. Naona wengine nikitamka hivi wanaanza kucheka, wanaanza kutafakari. Shaanza kufikiria swala la kileleni, wengine presha zinaanza kupanda. Lakini nina imani kwamba wote tutafika kileleni. Lakini hata wale ambao hawatafika, tunatambua mchango wenu, na ni kawaida yetu kutoa vyeti kwa wale ambao wanafika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Lakini kwa vile tukio hili ni muhimu,
Aliyejaribu.
hata atakayetembea kilomita 2 safari tutampa cheti, ili mradi tu tuonyeshe mahali alipofikia. Usitegemee kwamba utapewa kicheti cha kufika Kibo wakati umeishia Madale, lakini tutakupa cheti kuonyesha ulipofikia. Kikubwa hapa ni kwamba umeonyesha dhamira ya kuungana na Watanzania kwenye kusherehekea miaka 60 ya uhuru. Hapo naona wengi nyoyo zimetulia sasa. Lakini bado nitoe hamasa kwamba tujitahidi kufika kileleni, kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro ndio lengo letu kubwa. Lakini kutokana na sababu moja au nyingine, kama mtu atashindwa, hatuwezi kulazimisha. Naelewa kwamba muda hauko rafiki na mgeni rasmi anatakiwa pia kutoa maneno ya nasaha. Basi kwa niaba ya wizara nipende kusisitiza tu masuala mawili kama yafuatayo. Kwanza, kama mnavyofahamu, bado dunia nzima inakabiliwa na janga la Uviko 19. Janga hili limesababisha utalii kuporomoka na umeporomoka kwa kiasi kikubwa sana. Nchi yetu pamoja na wizara tukishirikiana na shirika tuko kwenye jitihada za kuweza kufufua utalii ambao angalau unaanza kuleta matumaini. Lakini nitoe rai kwamba tukiwa tunaendelea na jitihada hizi, basi sisi wananchi wenyewe wa Tanzania tuonyeshe moyo wa kupenda vivutio vyetu, tuonyeshe moyo wa kupenda kupanda mlima kama ambavyo imetolewa rai na viongozi waliotangulia. Na tukio la leo ni ishara kwamba Watanzania tuko tayari kuleta hamasa na kuongeza hamasa ya kupanda mlima Kilimanjaro.